Hey, hapo hapo umeona eh? Umesema tukajisaidie. Kwa maana mimi choo mimi nawasaidia. Nilichowapangisha nyinyi ni chumba. Ndio maana hata kesho mkiamua kuhama, mtatoa mpaka misumari mliogongelea kwenye ukuta. Lakini chooni hamtachukua kitu chochote. Ndio maana mimi niwapangisha chumba.
Mtoa majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye.
Na mamlaka yenu kwenye chumba chenu, sio kwenye chuo changu. Nimesema hivi, sitaki mtu mgeni anayekuja hapa mkamkaribisha twende dada chooni. Sitaki iwe mwanzo na mwisho.
Sawa mama yangu, tumekuelewa.
Chuma hiki. Na mimi na wasiwasi hata alivyokuwa anaongea ongea peke yake ile anaenda kacheza nani gwaride mbele nyuma nyuma mbele.
Nawe mume wangu njoo uache mdomo, unapenda sana kuongea. Tupo katika wimbi zito sasa hivi, lakini bado unalopoka. Hebu kwanza ache apite.
Na nisema anseme.
Sijui nina mkosi gani mimi kaka. Kwani ya mapenzi mimi nimeyakosea nini? Ona sasa kilichonikuta leo. Bazuka amenikaba kaka. Amenikaba bado kidogo aniue. Tulikuwa tunaongea tu vizuri. Ghafla tu mwenzangu amenichenjia. Fanya nini? Au kosa langu mimi kumpenda.
Inawezekanaje hilo jambo?
Hii ni mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Bazuka kanibadilishia kabisa sauti. Kawa sijui kama mtu gani. Kanikaba hata ananiambia nisimzoee, nisimsogelee kabisa katika maisha yake. Kwa nini mimi kila siku?
Mama la mama Maina. Eh? Kwani jamani umeondoka sasa? Umeniacha mimi peke yangu pale.
Koma, sitaki mazoea na wewe. Ondoka nyumbani kwetu. Ondoka nyumbani kwetu Bazuka.
Dennis, unaelewa ya wazi kwamba dada yako ndo alinifuata na kuniambia ananipenda. Sasa basi, kanishawishi nimeingia kwenye mapenzi. Nina hisia tele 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 na yeye. Hivi unadhani ataniacha mimi kwenye hali gani? Eh? Moyo wangu tayari umeshatokea kumpenda. Ameingia deep line in my heart. Ni nini hiki ambacho ananifanyia? Eh? Sio kama anapenda kufanya vile Dennis. Naomba unisaidie hilo jambo I say. Kama kweli unahitaji mimi niendelee kuwa na dada yako, naomba unisaidie kwa hilo Dennis.
Bazuka, kikweli mimi sijui nini kimetokea kati yenu. Sawa? Kwa hiyo acha niongee na dada yangu. Then wewe nitakutafuta.
Kila siku mimi tu. Kwani haya mapenzi mimi nimewakosea nini?
Damaina. Damaina. Kikweli natambua kuwa unapitia wakati mgumu sana. Lakini nilikuwa na shauri kutokana na matatizo ulionayo. Nilikuwa naomba utulize kwanza munkari. Kingine nadhani Bazuka bado anakupenda, kwa sababu angekuwa akupendi asingeweza kuja hapa nyumbani kwetu, hata kama ni kweli amekufukuza. Bazuka hana nia mbaya na wewe, labda tu atakuwa ana matatizo yake tu, ameghafirika tu. Kwa hiyo nakuomba dadangu, punguza munkari.
Yaani mtu kama angekuwa ataki mimi niingie chooni kwake angesema. Wewe unajua kabisa chooni kwako kuna mauzauza. Unamruhusu mtu aingie. Basi ungeniambia hata kuna masharti, basi ukiingia pale uongee kidogo. Nasikia mwii. Na alikuwa anavuta kwa kwenda chini hivi. Afu kama ning'inia hivi. Tulia kidogo nipumzike hapa. Nipate upepo. Jamani. Ni hakuna kitu kibaya kinauma kama kolokwinyo. Umeona kabisa Mungu kakiumba kile kimkuwa kilaini mno, lakini sasa wewe unakivuta. Hapa mpatikana mtoto nimtume hata maji ya kunywa. Nilinywe maji swala hili. Ah, ni kama mguu ume. Hii ndio.
Ina maana hichi kiumbe kilikuwa kinataka kunikalia. Nimeshaamua kutulia, nimeshaamua kufanya mambo yangu. Kwa nini viumbe kama hivi bado vinanifuatilia? Na je, angenikalia ingekuwaje?
Ah, mguu kunyoka unakuwa kazi kweli. Nilishaumia kutoka kipindi kile anakimbiza mtoto wa baa chetu. Ah, ukiteguka lakini huku kidogo unanyoka. Wa huku. Hey.
Mbona upo lesi ndugu yangu, speed ya 4G? Kuna shida gani?
Yaani nimechanganyikiwa. Yaani unavyoniona nimechanganyikiwa kwa sababu nina dadangu, yani nilikuwa naongea naye tu katika mazingira ya kawaida, lakini ghafla tu yani amekuwa na nguvu za ajabu, amenikaba, yani sielewi.
Subiri kwanza. Dada yako labda anacheza judo, taekwondo, boxing ama kickboxer?
Hapana, yani ni mtu wa kawaida ninavyokuambia. Yani katika hali ya mazingira yani sielewi.
Imewezekanika vipi wewe kuondoka na umemwacha dada yako nyumbani? Kuna mtu mwingine mnaishi naye labda?
Nyumbani niko mimi na dada yangu tu.
Oh, sawa, wenda nyinyi mka mayatima. Twende nikusaidie.
Kazi yangu kutoa majini, wale wa nchi kavu mpaka wa baharini. To kazi yangu inoniweka mjini, nikiwashindwa kwa ndumba na wapiga mingumi. Sikia sasa nikwambie, subiani makata jini mahaba.
Nisikie mtekenyo au mawazo yangu tu. Tekenyo. Oh. Sikia mtekenyo, mtu ukigongwa na nyoka kama hey. Hey. Jamani. Hii kweli. Ha. Nimesikia mtekenyo hapa hapa. Mimi nifuata mpaka huku. Wasiwasi wangu tu. Inawezekana ikawa upwiru. Maana ukiishi kwa mtu mzima unakaa miaka miwili mitatu. Zinaweza kusumbua tu. Jamani. Sasa. Hamna mtoto mama nani hey, mtoto mama nani hey. Hii yenyewe. Hii. Hii yenyewe. Oh. Yaani unaweza kutekenya sehemu ambayo unaona hii. Hey. Bwitu. Ah, nasikia raha jamani. Hey. Kanisikia mtekenyo. Bwitu. Ah. La sana. Bwitu. Ah.
Chawi huyo usimpe mwana, ukimpa mwana atambananga huyo. Muongo huyo, muongo huyo. Chawi huyo usimpe mwana, ukimpa mwana atambananga huyo. Muongo huyo, muongo huyo. Katolewa majini analia lele lele mwanamkiwa. Katolewa majini analia lele lele mwanamkiwa.
Oya. Mbona mshangaa sana yule binti? Ndiye dada yako huyo?
Yeah. Huyu ndo dada yangu. Napata sitofahamu kwa sababu hakuwa kawaida.
Samani binti, njoo.
Damena, njoo.
Huyu ndio nimemleta hapa ili aweze kukusaidia matatizo yako.
Naomba nikuulize swali binti. Ili tatizo waga linakutokea mara kwa mara?
Hapana, hajawahi kunitokea hata siku moja.
Lakini waga una majini labda yanapandisha.
Bwitu.
Wewe vipi?
Oh, eh?
Mume wangu.
Bwitu. Jamani asikila. Eh? Eh?
Unajua cha masiara?
Eh? Bwitu. Oh. Oh. Eh? Eh? Bwitu. Bwitu. Oh. Oh. Hey. Ah. Bwitu.
Toka nizaliwe sijawahi kupandisha wala kuhisi nina majini, ila tu ninachojua mimi na tatizo la kutoka damu puani, muda mwingine na masikioni, lakini yale hutokea nikiwa na hasira sana. Lakini hali iliyonitokea leo mimi mwenyewe sielewi, yaani sielewi kabisa.
Sawa, lakini naomba fahamu kitu kimoja. Kawaida ya hii dunia ina viumbe vingi sana vinavyotembea juu ya ardhi na visivyotembea juu ya ardhi, na maanisha visivyoonekana. Kuna majini kibao katika hii dunia. Kuna jini mpaka kijipu uchungu. Nafikiri wewe huwezi kumfahamu, lakini na hilo jini ambalo limekuingia wewe, hilo sio jini zuri.
Mume wangu. Mume wangu.
Eh? We nani? Eh? We chepe mke wangu. Hapa wapi?
Nyumbani.
Hii hospitali.
Nyumbani upo.
Nimefikaje?
Wewe umetoka huko ulipotoka, unajichekesha. Na kuuliza nini shida, hausemi. Unacheka tu mpaka umeingia huku ndani na shangaa umelala.
Hayai. Mimi kumbukumbu zangu za mwisho nilikuwa kibarazani kwa mzee Kupako pale. Ndio kumbukumbu zangu za mwisho mimi nilikuwa pale. Haya, hapa nimefika vipi?
Ulivyotoka hapo kibarazani ulienda wapi?
Nilivyotoka hapa si nimekuaga, nimekuambia mimi naenda kwa Mogadishu Kontela. Lakini nilivyokuwa nakwenda njiani aje imenibana. Nikisema ngoja nichepuke kidogo nipunguze uzito. Nikawaomba pale si kina nani wale, wakaniambia bwana choo kipo penu, nimekwenda. Nimemaliza haja zangu safi tu. Nilivyotoka pale nikasema naenda, lakini nikapumzika kwenye kibaraza. Sasa nashangaa kufika hapa kweli.
Hii imeshakuwa tatizo. Kwa sababu hata mimi hali nilokuona nayo pale nje imenishangaza. Sasa inabidi tuende kwa mjomba.
Kwa mjomba?
Tuende kwa mjomba sasa hivi.
Yule mganga kienyeji yule?
Yule yule ndio twende.
Twende, nataka kwenda kumpa kesi moja hivi. Twende huko huko. Ai ai.
Nini? Nini tena? Nini?
Aka mna. Nitasahau. Twende, twende.
Nafikiri umenielewa bwana mkubwa.
Kaka vipi tena?
Nisikilize niwaambie. Kwa macho yangu ya nyama na upeo mdogo wa kuona, lakini hapa kwenu sio pazuri. Tuondokeni.
Sio pazuri kivipi tena? Mimi tumetoka kule tumekuja huku ili wewe uje kutatua matatizo ya dada yangu hapa. Unaniambia sio pazuri tena, nakuelewaje tena ndugu yangu?
Sasa nini sasa hii?
Mimi sielewi.
Kiongozi vipi kwani?